Narudia, sio kila unayemwona mtu mwenye hela huko nje hela yake inapatikana kwa halali, sijui anafanya kazi, sijui nini nini. Watu wengine wanatumia vijana wadogo, hususan mabinti wadogo wadogo, wale wakubwa kidogo, kujipatia utajiri. Na hebu tujaribu kuangalia ushauri wa marafiki zetu. Saa nyingine marafiki zetu wanaweza sio wanajua kwamba huyu mtu yuko hivi mpaka anakuunganishia, au anakuta anajua mpaka anakuunganishia kwa mtu ambaye anatumia, yani anapata hela zake kwa njia ambayo sio sawa. Basi sikia hii story ni ya kweli. After ile story yangu ya kwanza kuposti ya ule mdada, kuna mwingine tena akanifuata na story yake iko hivi. Anasema yeye amemaliza chuo mwaka jana, kwa hiyo hichi kitu kilimtokea akiwa chuoni. Alikuwa na rafiki yake hivyo, si unajua yule, sisi tuna wadada tunapiga picha tuna post best friends sijui nini nini. Basi akawa amepiga picha na rafiki yake, rafiki yake ndo akawa amepost kwenye status yake. Basi kuna huyo mdada, huyo mkaka akamwambia like, nimempenda huyo rafiki yako, na rafiki yake alikuwa ni mtu wa yani hivyo wa luxury things, anajuana na watu wengi, maisha kama hayo. Hakuwa anajua kama sio anatoka na mzee wala nini. Hata mimi hajaniambia kwenye story. Basi ndo kumfuata akamwambia kuna rafiki yangu yuko Dubai amekupenda na anataka namba zako. Yaani ukishasikia Dubai sio kwa watu wote, akili na hata mimi akili na afu baadaye narudi. Bana, I'm just joking. Basi ndio hivyo, akabadilishana namba, wakawa wanawasiliana hivyo. Akamwambia nitakuja siku fulani Tanzania, tunaweza tukaonana. Basi akaja Tanzania wakaonana. Walivyokuwa wameonana, yule mkaka akamuomba awe kwenye mahusiano. Ni sio mzee, ni mkaka ambaye age go kidogo. Kwa hiyo yuko kwenye nice, alikuwa ameniambia alikuwa anahisi kwa kwenye 40 something kama sio 30, anakimbilia 40. Sawa, akawa na date naye provider. Basi hivyo kila anachotaka anapewa, maisha anaenda. Yule kaka akarudi Dubai kwa ajili ya kazi zake, akarudi tena Tanzania, akamwambia like I want you, nataka nikuoe. Yule dada akamwambia nisubiri basi nimalize chuo. Akamwambia sawa, lakini yule kaka akamwambia mimi nikiwa na mtu akinisaliti namuua. Unaona? Si unajua, yani yeye akachukulia like akinicheat atamuua, akimcheat na mwanaume mwingine, maana kila kitu anapata kwa yule mkaka. Akasema kwa nini nimcheat? Siwezi kuelewa kwa sababu sitaweza kumcheat huyo kaka na ana kila kitu. Though anasema alikuwa, si unajua sisi girls kuna vile jamani, napenda mkaka ambaye yuko hivi yuko hivi. Anasema alikuwa kuna vitu ambavyo alikuwa hana ambavyo mimi nilikuwa napenda, ila nilimvumilia kwa sababu hivyo he has money na ananipenda kweli, mambo kama hayo. Basi yule mkaka alivyorudi Tanzania akawa hivyo mara ya pili akampropozia, wakawa wachumba, ingawa alikuwa bado hajaenda kumtambulisha kwa wazazi wake. Umeona, alikuwa bado hajaenda kuwatambulisha kwa wazazi wake, alivyoisha tu picha uchumba, lakini bado hajaenda kumtambulisha kwa wazazi wake, na yule mkaka hajaenda kumtambulisha kwa wazazi wake. Kwa hiyo ulikuwa sio uchumba wa halali. Basi akarudi tena Dubai mara tatu. Alivyorudi Tanzania akamwambia like, mimi nataka nikuoe, nataka ukamuone nini babake ubatizo. Twende kwa babangu ubatizo akakujue sijui ni nini. Hivi kweli unaenda kutambulishwa kwa babako ubatizo? Basi yeye akasema ndio, anahisi anasema anahisi akili yake ilikuwa imepombazwa. Akaenda kweli kwa babake ubatizo, anasema hiyo sehemu alioenda, siwezi kutaja mkoa alioenda, lakini ilikuwa yani sio mazingira, yani ni mazingira ya kutatanisha, yani mazingira sio ya mazingira ya ajabu. Walipofika kule wakamtambulisha, wakaongea, akamwambia mimi nataka leo tufunge ndoa na hiyo harusi ifanyike hapa, lakini ndoa wanafunga ndoa chini ya kaburi, yani ile ile. Basi hivyo wafunge ndoa kwenye kaburi. Ndoa kweli ikafungwa, na yule dada anasema kile anachosema mimi nilikuwa naitikia sawa sawa. Sasa akili yake anasema akili yake ilikuwa imefungwa. Basi harusi imefungwa kwenye mazingira ambayo ya kutatanisha. Wazazi wake dada hajui kama alifunga harusi, wakarudi watoka kwenye mkoa wakarudi kwenye mkoa aliokuwepo. Anasema kwenye mkoa aliokuwepo alikuwa na familia yake, alikuwa na mke na watoto. Imagine. Na wamefunga kabisa ndoa ya halali, ndoa inayojulikana, lakini mimi nimefunga ndoa ya mafichoni, ndoa ambayo haijulikani, kama aliiba nyota yake. Anasema ndio alifanikiwa kumaliza chuo, maisha yakaendelea, lakini anakumbuka akiwa na mwanaume yeyote, akiwa na mtu mwingine, yule mkaka atamuua. Basi akaanza ku nanili, akawaambia wazazi wake, yule dada sema hiyo siku nikaenda kumwambia mamangu, na hivyo kumwambia mamangu, yule kaka kawa simu ziliingia sana, yani alikuwa anampigia Sana. Akasema akawa ile hofu ya kuuawa ipo. Wakaenda kwa mchungaji, wakaenda Radio Safina, wakaenda pale Bethania kupata maombi. Anasema alifanikiwa kupata maombi na yule kaka hakuwahi kumtafuta na yule dada hakutaka hata kumtafuta, yani alifuta ile namba na bado anaendelea na maombi, yani kwa kwenye hivyo kuendelea na maombi, kutoa lile agano. Anaogopa sana, yani ana hofu bado, kwa sababu hofu ya kuambia utauawa na mtu anatumia nguvu za giza, huwezi jua atakufanyia nini, lakini Mungu ni mtetezi wa yote na amemsaidia, na bado yuko anaendelea na maombi kila siku, lazima aende maombi, mambo kama hayo. Ila jamani, we should know, sio kila mtu mwenye hela hela zake zinakuja kwa halali. Tuache tamaa na hivyo mambo kama hayo.